Mtazamaji wa kipindi cha Hoja kwa Hoja, karibu tena kwa mara nyingine tena, ikiwa ni siku nyingine kwa ajili ya mimi na wewe kukutana na kuzungumza masuala mengi yanayohusu masuala ya nchi, ikiwa ni uchumi, siasa, maendeleo pamoja na mambo mengine yote ambayo yanatuhusu sisi kama Watanzania. Karibu sana na nikukaribishe sana. Majina yangu naitwa Mansuri Jumanne na kukaribisha katika dakika 30 hizi ambazo tumekuandalia kipindi bora kabisa cha Hoja kwa Hoja kupitia News Update. Na tunayo mengi sana ya kuweza kuzungumza pamoja na wewe, lakini unayo nafasi ya kuweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa kuandika neno news update, na ukaweza kupata habari nyingi sana ambazo zinakuwa zinaendelea hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Tumekuwa na mwendelezo juu ya masuala mengi yanayohusu taifa hili la Tanzania, na mimi nakukaribisha sana. Lakini leo Hoja kwa Hoja imejikita kukutana na mwenyekiti Umoja wa Wazazi Tanzania, ndugu Fadhili Maganya, ambaye tumemkaribisha katika kiti chetu cha Hoja kwa Hoja kwa ajili ya kuja kuzungumza naye juu ya masuala mbalimbali yanayohusu nchi kama Tanzania, yanayohusu siasa, lakini yanayohusu pia jumuiya yake ya wazazi ambayo yeye ndiye anaisimamia. Huyu ni ndugu Fadhili Maganya ambaye yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM. Karibu sana ndugu Fadhili Maganya, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Mansuri kwa kunikaribisha.
Ndio, nimefurahi kukuona na heri ya mwaka mpya bana. Najua tangia mwaka 2023 hatujakutana na kuweza kuzungumza masuala ya nchi. Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana, heri ya mwaka mpya na wewe pia.
Nakushukuru sana. Kwanza mimi nataka nifahamu tu 2023 mlikuwa na mipango mingi sana ya jumuiya yetu ya wazazi. 2024 mna mipango gani mipya, ama mnaanza kuboresha kwanza ile ya nyuma alafu mnaanza mipya, ama 24 pia mna mipango mipya kuhusiana na Umoja wa Wazazi Tanzania?
Sisi mipango tulionayo ni ile niliyoahidi wapiga kura wangu, jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo tuko nayo na bado tunaendelea kuiboresha. Kwa hiyo pengine ungetaka kujua kwamba utekelezaji wake umefikia wapi.
Okay.
Tunaendelea na tupeni muda mfupi mtayaona, tunayapanga ikiwemo hospitali na miradi mingine mbalimbali ambayo iko kwenye pipeline. Naam,
Kwa hiyo huko mambo yanakwenda vizuri.
mambo yanakwenda vizuri kwa kweli.
Mimi nipongeze na wana Umoja wa Wazazi Tanzania. Najua wanasubiria kuweza kuona nini hasa ambacho kimefanyika na nini ambacho kinaendelea kufanyika. Lakini pamoja na miradi hiyo pia kuna mambo mengine ambayo mmeyapanga kwa 2024. Mna miradi mipya, mna mipango mipya, ama mnacheza na hii ya nyuma kwanza ili iweze kukamilika?
Kwa kweli nikitumia lugha yako, tunacheza na hii ambayo tulikuwa tumeiplan. Of course kuna mmoja miwili bado tunaifanyia kazi, lakini tutaendelea na ile hospitali kwa maana tuna mipango ya ujenzi wa hospitali tatu za kisasa Kahama
Okay.
ambako tayari tushapata kiwanja na mipango inaendelea kwa kweli, lakini pia tuna mradi wa hospitali pia Iringa
Ndio.
ambako eneo pia tuna eneo tushapata ekari 105 hivi, lakini pia tuna eneo Pemba
Okay.
nako pia tunajenga hospitali. Pamoja na hayo pia tunakuja na viwanda
Okay.
viwanda vya kusindika matunda, kiwanda cha nguo, hivyo kwa kuanza navyo, lakini pia tunachakata kiwanda cha kutengeneza vifaa tiba.
Okay.
Tutafanyaje? Hela mtatoa wapi? Nafikiri ni swala linalofuata. Hela ziko nyingi tu duniani huku, wewe ni mfuta, kuna different models za kufanya biashara.
Okay.
Kuna PPP, kuna JV kwa maana ya joint venture na partnership zingine mbalimbali. Kwa hiyo huko ndiko tunakojikita.
Mlikuwa mnawekeza zaidi, Umoja wa Wazazi mmewekeza zaidi kwenye mashule. Mashule, kwa nini hamwangalii kuangalia pia kwenye vyuo vikuu labda?
Kwa sababu ama vyuo vya uongozi ama taasisi mbalimbali, maanake nyinyi mmewekeza zaidi kwenye mashule kwa maana ya sekondari pamoja na shule nyingi ni sekondari za kwenu, amwangalii kwenye uwekezaji wa vyuo vikuu labda?
Mfumo hapo nyuma shule za sekondari kwa maana jumuiya ya wazazi ifanya vizuri, na tunazo shule 70 kwa sasa na zingine zimedorora kwa sababu serikali imetokea kuwa mshindani mkubwa wa sekta binafsi kwenye upande wa shule. Serikali imeboresha shule zake, kwa hiyo hata sasa hivi inabidi ufanye kazi kubwa sana kupata wanafunzi. Hata hivyo, hii hospitali tunayoisema ni it is a teaching, ni medical school. Kwa hiyo itakuwa hospitali ya kisasa lakini na shule ya tiba kwa na vitengo vile mbalimbali. Kwa tunafikiri kama itakuwa na hadhi ya university katika programs zake, yes, huko ndiko tunakokwenda.
Mimi nipongeze kama hilo likifanikiwa, basi niwapongeze sana. Upo umeingia saa hizi kwenye serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hivi karibuni tunaelekea kutimiza miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mnajivunia nini?
Unajua mimi ni interested party, lakini to be sincere, ukisema kwamba tunajivunia ni tunajivunia maendeleo. Tunajivunia maendeleo makubwa yaliyopatikana ndani ya muda mfupi. Nikianza na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tumekuweko huko wiki iliyopita hii, karibu wiki nzima tumefanya vikao vyetu pale, lakini mwishoni juzi tukatembelea miradi kadri inavyotekelezwa.
Miradi.
Utashangaa kwa sababu alichokifanya Dr. Hussein Mwinyi huwezi ukaamini macho yako. Nikupe tu mfano mmoja. Mheshimiwa Rais Mwinyi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ziliahidiwa kilomita 176 mpaka kufikia 2025. Lakini sasa zinajengwa kilomita 800. Unaona hiyo picha? Maanake ni kwamba amekwenda zaidi ya asilimia 400. Zaidi ya asilimia 400 amejiongeza, amekwenda extra. Ni kama vile umetumwa kwamba niletee hiki kitu, wewe ukakileta zaidi. Au mtu akabeba kitu akwambia nakutwisha gunia la kilo 100, lakini wewe ukabeba kilo 800.
Kilo 400.
So unaona sasa amefanya kazi kwa kweli, nampongeza Dr. Mwinyi. Lakini njoo pia serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mimi nawashangaa binadamu, na of course ndivyo binadamu tulivyo. Mwingine anaweza asione, mwingine asithamini, mwingine asijali, lakini haya anayofanya Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mambo makubwa sana. Nikupe mfano tu ya miradi michache ambayo ndio imekuwa gumzo. Juzi nisikia clip ya mtu mmoja nikamshangaa sana. Anazungumzia habari ya daraja la Busisi, Kigongo Busisi. Anazungumzia mradi wa umeme, wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere kule Rufiji.
Mwalimu Nyerere.
Unamshangaa kwamba huyu mtu yuko dunia gani? Mradi kwa mfano huu wa Busisi, Mheshimiwa Rais Samia anapoingia madarakani aliukuta uko chini ya asilimia 40. Lakini as we speak sasa hivi mradi umeisha kwenda asilimia 90. 90 na zaidi. Sasa huoni hiyo difference? Tumekwenda Julius Nyerere Hydropower, mradi ulikuwa asilimia 32. Tunavyozungumzia umekwenda zaidi ya asilimia 90. Sasa huoni kwamba kitu gani kinafanyika? Uachilia mbali sasa barabara, Na miundombinu mbalimbali. Ukipita huku kuna kazi inafanyika, unapita huku kazi inafanyika. Sasa binadamu na hasa Watanzania, nafikiri ifike mahali wenzetu hao tunaowaona kwamba wana maendeleo walianza kama sisi. Na Tanzania, this is a developing country, nchi inayoendelea. Kwa hiyo ni kama vile mtu anaposafiri, tunasafiri. Kwa hiyo lazima tu appreciate yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kasi unaiona ni inaendana, kasi na rasilimali vinakwenda pamoja,
Vinakwenda pamoja, vinakwenda pamoja, na lazima tukumbuke kwamba uwezo tulionao.
Okay.
Sasa mtu mwingine anaweza akafikiri haya maendeleo yataletwa overnight. Haiwezekani, kwa sababu serikali ni kama vile mtu na familia yake. Sasa tungetaka kila siku mimi na wewe kwenye familia zetu tule vizuri, tulale vizuri, tusomeshe watoto sehemu shule za gharama pengine, lakini hatuwezi. Tunafanya kadri tunavyojaliwa, sio kadri tunavyotaka. Watu wote tuna matamanio, hata kama serikali ya Chama cha Mapinduzi ina matamanio iwafikishe wananchi mahala pazuri penye maendeleo, lakini uwezo unakwenda kidogo kidogo, na wananchi wanaona. Angalia huduma za afya zilivyoboreshwa. Mimi niko kwenye sekta ya afya, ninamiliki zahanati au kituo cha afya, lakini kulingana na huduma za afya zilivyoboreshwa tunashindana na serikali, na sasa hivi sisi tunalaumu kwamba hatupati wagonjwa kwa sababu wagonjwa wanakwenda kwenye huduma za serikali ambazo ni nzuri na nafuu kuzidi zetu binafsi.
Na unadhani kuna changamoto yoyote ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anakutana nayo katika kuhakikisha anataka kufanya makubwa zaidi? Kuna watu wanamkwamisha?
Hili la watu kumkwamisha, kwa sababu yeye ni rais wa nchi, hawezi akatokea mtu kumkwamisha rais wa nchi. Pengine tu ni resources.
Okay.
Resources angetamani hiki kimalizika haraka, lakini ndio hicho anakusanya huku, anachukua hivi, apate usaidizi kutoka jumuiya za kimataifa na taasisi mbalimbali za kifedha, ndio anakwenda, lakini anakwenda vizuri kwa kweli.
Nyinyi ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati kuu, mnaridhika na watendaji wa rais ambao wapo serikalini, namna ambavyo serikali inavyopewa fedha, ama fedha nyingi rais anatoa, lakini saa nyingine unaweza kukuta kuna changamoto za usimamizi wa fedha zile, na nyinyi mmekuwa mkiyajadili haya, inawezekana hata ndani ya vikao vyenu vya ndani, mnaridhika na utendaji kazi wa baadhi ya watendaji wa serikalini?
Utendaji mzuri unaridhisha, na kadri mnavyoona mwenye mamlaka ni Mheshimiwa Rais, na mkiona leo Zuhura Yunus katoa kitu, huyu katenguliwa, huyu kafanywa nini, kwamba huyu atapangiwa kazi nyingine, maana yake ni kwamba anajaribu kuadjust hapa, wewe unalegalega na muweka huyu ili mambo yaende.
Yaende.
Yeah.
Mtazamaji wa News Update, tunakwenda mapumziko. Nitakaporejea, mwenyekiti, nitataka nisikie maoni yako kuhusiana na uteuzi wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Emmanuel Nchimbi ambaye hivi punde tu mmetoka kumtangaza kule kule mkiwa kule Zanzibar. Tutasikia maoni yako kuhusiana na utendaji kazi wake, ili ijapokuwa ndo kwanza kaingia madarakani, lakini tuna imani mmewahi kufanya naye kazi huko, mnamjua. Kwa hiyo walau tujue pia na yeye kwamba mmelamba dume kiasi gani Chama cha Mapinduzi. Ninarejea hivi punde. Na mtazamaji, tumerejea tena kama nilivyokujuza kwamba niko na ndugu Fadhili Maganya, yeye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Tanzania, ambaye niko nazungumza naye juu ya masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu ya Tanzania, lakini pia yanayokihusu chama na jumuiya yake kwa ujumla wake. Nilisema nitakaporejea tupate pia maoni yenu, lakini maoni yako kama mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Tanzania kuhusiana na uteuzi wa katibu mkuu mpya Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ameteuliwa hivi karibuni na ameaminiwa na Mheshimiwa Rais, lakini nyinyi kamati kuu mmempitisha. Unazungumziaje uteuzi wake?
Dr. Emmanuel Nchimbi ameaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Wakati baada ya kutangazwa jina lake, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wetu wa CCM Tanzania Bara, Mzee Kinana, alimsemea kwa maana ya kutoa wasifu wake. Mimi nisisitize kwamba Dr. Emmanuel Nchimbi kwanza ni Mtanzania. Pili ni mwana CCM kiongozi mzoefu. Naposema mwana CCM kiongozi mzoefu, ninamaanisha kwamba zile anaijua CCM, amewahi kuwa kiongozi mwenye nafasi na dhamana kama nilionayo mimi. Mimi mwenyekiti wa wazazi, yeye alikuwa mwenyekiti wa Vijana.
vijana.
Kwa hiyo ameiongoza taasisi ya Chama cha Mapinduzi, moja ya taasisi tatu za Chama cha Mapinduzi ambayo kama mnavyojua vijana ni maji ya moto. Kwa hiyo kama uliongoza taasisi hiyo ni kwamba mikiki mikiki unaifahamu, changamoto unazifahamu, lakini kubwa tunamjua yeye ni kiongozi mahiri mwenye msimamo na yuko tayari kutumikia Chama cha Mapinduzi kadri Mungu atakavyo.
Mnaelekea kuna uchaguzi wa serikali za mitaa sasa. Hii safu mnaona imekamilika, kwa hiyo kwamba Chongolo kama mtendaji, I mean Emmanuel Nchimbi kama mtendaji mkuu atafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha nyinyi mnapata viongozi wengi wa serikali za mitaa 2024.
Yeye ni mtendaji mkuu, lakini yeye kama yeye hawezi kufanya binafsi, tunafanya kama teamwork, lakini kwa kuwa yeye ndiye kiongozi na mtendaji mkuu wa chama, of course atatuongoza na kutuelekeza hapa na pale, na vikao vitaelekeza nini kifanyike na yeye atasimamia.
Na hapo hapo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, Jumuiya Umoja wa Wazazi Tanzania hatujasikia kauli yoyote kuhusiana na kuwataka wale ambao wako kwenye jumuiya kuweza kushiriki, kwanza kuomba ridhaa ya kugombania nafasi ya serikali za mitaa, lakini namba mbili, namna ya kuweza kushiriki katika upigaji wa kura na kuweza kuwapata wenye viti serikali ya mitaa. Mmejipangaje hapo Umoja wa Wazazi Tanzania?
Nashukuru kwa swali hilo. Sisi kama jumuiya ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimetoa mwongozo na kitaendelea kutoa maelekezo ya namna gani wanachama wake watashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kubwa ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa pamoja kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga kushiriki vema kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo utashiriki serikali za mitaa kwa maana ya vitongoji na mitaa na vijiji. Kubwa tulilonalo ni kushinda. Ukumbuke kwamba uchaguzi huu utatoa picha ya uchaguzi wa mkuu wa 2025 ule wa dola.
mkuu Lakini tuna nyinyi wewe ni mwenyekiti ambaye unaongoza jumuiya, ni taasisi kubwa ambayo iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hamna kauli ya pamoja ya aidha kuwataka wanajumuiya kwamba utakapofika muda wa kuchukua fomu basi wale viongozi wa ngazi za chini wakachukue fomu na kuweza kushiriki katika uchaguzi serikali za mitaa? Umekuwa ni utaratibu ambao tumekuwa tukiusikia mara nyingi kile inapokaribia uchaguzi. Mfano, tayari nimekwisha anza kuwasikia baadhi ya viongozi wa UWT wakianza kuhamasisha wanawake kwamba pale uchaguzi utakapokaribia, wanawake kachukueni fomu. Vijana nao tayari tumekwisha sikia nafasi yao. Sasa nyinyi jumuiya ya wazazi, wewe ni mwenyekiti, hebu toa kauli ya pamoja hapa juu ya wale unaowaongoza.
Mimi kauli inayotoa, wana CCM wajitokeze, wake kwa waume, kuchukua hizi nafasi. It is an international agenda and affirmative action.
Kwamba youth and the women, hili ni kundi ambalo linapelekwa mbele. Na hiyo haimaanishi kwamba sisi jumuiya ya wazazi naye turudi nyuma, hapana, kwamba wana CCM wajitokeze, na mwana CCM ni wa miaka 18 na kuendelea. Mwana jumuiya ya wazazi ni miaka 18 na kuendelea.
Na kuendelea.
Kwa hiyo anaweza kaonekana katika sura ya kijana, lakini ni mzazi, na sisi tunataka ajitokeze
Aende akashiriki.
akashiriki na kuchukua hizo nafasi.
Tukiachana na hilo, hebu turejee sasa. Kuna miswada ambayo ilipelekwa bungeni, miswada ya uchaguzi, miswada mitatu nadhani ambayo ilipelekwa bungeni ikasomwa kwa mara ya kwanza, na baada ya pale ikaletwa kwa wadau kwa ajili ya kuja kuweza kupata maoni yao. Tuliona taasisi mbalimbali zikiandaa mijadala, lakini pia bunge kupitia kamati zetu za bunge pia waliweza kuita baadhi ya makundi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusikiliza maoni yao. Mimi nipate kwanza tathmini yako, wewe ulishiriki katika utoaji wa maoni kama mdau, lakini vile vile kama chama. Humo ndani ya utoaji wa maoni kuna sehemu yoyote ambapo mlipishana mkuelewana mpaka wenzenu wakajitokeza kutoka nje na kuja kuanza kutangaza kinachokwenda kufanyika tarehe 24 ambacho amekitangaza Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Tuanzie hapo.
Kwanza niombe umma uelewe kwamba miswada ile ni ya serikali. Serikali ni dude moja kubwa ambalo lina mechanism zake. Sasa matamanio, utashi wa vyama na watu mbalimbali, wa vyama vya siasa mbalimbali na watu wake na viongozi wake, hauwezi ukadrive kwamba huu mswada unaotungwa uwe wa namna hii bila kuangalia tamaduni, mazoea, sheria, usalama pia hata wa nchi. Kwa hiyo yako mambo mengine ambayo mimi na wewe kama Watanzania hatuna details nao. Sasa mtu anakuja kufikishwa mahakamani na ukipatikana na hatia unaweza hata kufungwa. Kwa hiyo wasifikie huko, wawe wasikivu, wawe watulivu. Na kwa kweli nilizungumze hivi, sisi Chama cha Mapinduzi tunaona hatua anazofanya Mheshimiwa Rais ni kwa ajili ya utulivu, amani yetu ya nchi yetu hii. Na kwamba nilisema hili Bwana Mansur kwamba hatutakuwa tayari wafanye hayo wanayofanya, lakini kumbeza, kumtukana, kumkejeli Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na jitihada hizi anazozifanya, hatutakuwa tayari.
Okay.
Hatutakuwa tayari kuona mtu anachezea serikali zetu hizi mbili.
Na hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Tanzania ndugu Fadhili Maganya ambaye anaitoa leo hii ikiwa ni siku chache tu ambapo tumeweza kusikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetangaza kwamba tarehe 24 kinakwenda kufanya maandamano, ambapo hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi. Yeye anasema hata hawaruhusu vijana wao kuweza kuingia katika mtego huo. Lakini ni chama kimoja peke yake kati ya vyama 19 ambacho mpaka hivi sasa kimejitokeza mbele ya hadhara na kusema sisi hatuungi mswada huo, hatuungi mkono na wakitaka uweze kuondolewa bungeni. Lakini tumewasikia pia kauli za viongozi mbalimbali wanasema ndio kwanza umeanza kusomwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo bado kunayo nafasi nyingi sana ya kuweza kusuruhisha na kuangalia wale ama sehemu ambapo kuna jambo lina haliendi vizuri, basi waweze kuliweka vizuri. Na mimi narejea Hivi punde kwa ajili ya kuja kumalizana hapa na mwenyekiti wa jumuiya ya umoja, mwenyekiti Umoja wa Wazazi Tanzania, Comrade Fadhili Maganya ambaye tuko naye hapa tukiwa tunaendelea kuzungumza naye. Na mtazamaji, tukiwa tunaelekea mwishoni, pia kama tulivyokujuza kwamba endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata, lakini pia endelea kutujuza kuhusiana na maoni kupitia nambari ya simu ambayo inaonekana hapo juu. Na mjadala wetu unaelekea mwishoni, tukiwa tunazungumza siku ya leo na mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Tanzania, ndugu Fadhili Maganya ambaye amezungumza masuala mengi ikiwa ni pamoja na jumuiya yake, utendaji wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake, na pia amezungumzia juu ya kile kinachoendelea ambacho kimetangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba tarehe 24 wao watakwenda kuandamana kwa ajili ya kuzuia miswada ile isiweze kuingizwa bungeni. Mwenyekiti, mimi nimalize kwa kumaliza tu, mmekuwa huko nyuma na vikao vingi sana na vyama vya upinzani na tumeona wazi Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani amekutana na vyama vyote karibia vya upinzani, lakini aliwahi kukutana na kwenda kushuhudia kwa tukio la kwanza, nafikiri ni sijui kama lishawahi kutokea katika nchi hii, labda nyinyi ambaye mmekuwa zamani mtatusaidia, kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye sherehe za Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kukubali kuwa mgeni rasmi. Mimi nimeliona kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambalo amelifanya, lakini nikaona pia juzi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa kule Hai akiwa anachangisha na kufanya harambee kwa ajili ya kanisa, alimpigia simu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na rais akachangia shilingi milioni 150. Mimi kwangu niliona ni vitu ambavyo nikaona ni vitu vya kujenga zaidi. Tunaona sasa tunaijenga nchi na tunaona kuna mahusiano. Ndio maana sasa nataka nifahamu labda kuna mambo ambayo Chadema waliwahi kuyaleta kwenu na bahati nzuri unaingia kwenye vikao vikubwa hamkuyafanyia kazi, ndio maana wamechukua hatua hii ya mwisho kabisa ya kusema sasa tunakwenda kuandamana. Kuna maoni yao, mapendekezo ama majadiliano wamewahi kuyaleta kwenu na nyinyi hamkuyakubali mkayapinga labda.
Unajua ndugu mtangazaji, inapofika swala hili la miswada, ndio maana hata na sisi tumeshiriki. Sisi kwenye swala hili la miswada tuko at par vyama vyote. Huyu anapendekeza hili, yule anapendekeza lile. Sasa serikali inaangalia lipi tulichukue na kwa sababu gani. Kwa hiyo Chadema haiwezi ikaleta pendekezo lolote kwetu. Chadema italeta pendekezo kwa serikali, kwa serikali, yeah.
Na nyinyi mnapeleka pendekezo kwa serikali. Kwa hiyo inawezekana kuna ya kwenu pia na nyinyi yamekataliwa,
Yamekataliwa au yatakataliwa kwa sababu bado mswada unachakatwa.
unaendelea
Sasa hatuwezi sisi kusema kwamba we are better placed kwenye hilo, hapana.
Na wote mlipata haki sawa ya kuzungumza, nafasi sawa.
Haki sawa. Kwa mfano sasa, labda niwe mkweli, Chama cha Mapinduzi kingependa kwa mfano ili swala la ruzuku, lakini serikali imekuja nalo, imeona kwa nini ina hivi vyama vya siasa vilivyopewa usajili wa kudumu, kwa nini vipewe ruzuku? Wabunge wakipitisha itakuwa sheria, lakini sisi tusingetamani kwa sababu adui muombe
njaa.
Lakini sasa kama serikali yenyewe itaona kwamba wapewe kadri watakavyoona, sisi hatuna namna yoyote. Kwa hiyo vyama vingine hasa Chadema watulie, wajenge hoja, serikali yenyewe itaona kwamba hii ni kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu na ina mashiko. Lakini nije kwenye swala hili la mama kuleta maridhiano na nini. Unajua, ukimwangalia mheshimiwa, sisi tunaokaa naye, sisi tunaokaa naye tuna you learn her from the face, usoni kwake unamuona utayari wake wa kutuunganisha Watanzania. Unaona utayari wake wa kutoleta maumivu kwa watu, kwa manunguniko. Hivi kwenye kanisa linajengwa kule Hai, Lakini Mheshimiwa Rais anatoa milioni 150. Nia ni nini? Nia ni kwamba anaguswa, yeye ni mama mlezi wa nchi hii, comforter in chief, yani ndio mfariji, ndio muunganishaji wa Watanzania namba moja. Kwa hiyo hiki anachokifanya lazima tukiunge mkono, na kwa kweli nimalizie kusema kwamba kwa namna anavyotenda Mheshimiwa Rais Samia, sisi Chama cha Mapinduzi, sisi wasaidizi wake tutamlinda yeye pamoja na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Tutawalinda kama mboni ya jicho.
Sawa. Mimi ni sina la kuongeza na ni kushukuru tu kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Labda kwa dakika moja, kama una lingine ambalo tumelibakiza, basi unaweza ukalisema, lakini mimi ni kushukuru sana mwenyekiti.
Mimi ni wito tu, ni witotu niwatoe vijana, vijana tulieni, nchi hii bado inaendelea, msiingizwe kwenye mtego wa mchezo ambao si wenu.
Sawa kabisa, vijana msiingizwe kwenye mtego ambao sio wenu kwenye nchi hii, na hiyo ni kauli ya mwenyekiti ndugu Fadhili Maganya, mwenyekiti Umoja wa Wazazi Tanzania, ambaye kwa dakika 30 hizi sisi hatuna la ziada, na tunakushukuru sana wewe ambao umechukua muda wako kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki, na asante sana, na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki kila la heri, na nikutakie kazi njema.